Nataka tuelewe umuhimu wa kutamka maneno, namna ambavyo neno unalolitamka hilo neno ni silaha ambayo inakupa ushindi. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Tutaanza mstari wa 7 tusome mpaka mstari wa 11. Kila mtu anaelewa, si ndio? Yes, hakikisha unaelewa. Hakikisha unaelewa. Ufunuo 12 mstari wa 7 anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni. Haleluya. Kulikuwa na vita wapi? Wapi? Mbinguni itokee vita, afu kwenye ndoa yako ndio pakae hivi. Hicho kitu hakipo. Haleluya. Kama mbinguni inatokea vita, wewe kwenye biashara yako ndio yaani kuna wapendwa wakikutana na kakitu kadogo wanaanza kulia. Unahitaji mafundisho kama haya. Kuna watu mnamuogopa shetani, lakini silaha tulizonazo ukijua kuzitumia, shetani atakuwa anakuogopa wewe. Ifike mahali ukitokezea wewe adui anapisha. Mtu mmoja aseme amina. Hizo amina ni dhaifu. Sema amen kama askari. Haleluya. Niwaambieni, tulivyookoka sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Lakini ndani ya wokovu kuna vipengele vingi. Yaani ndani ya wokovu sasa hivi mimi ni mwana wa Mungu. Hapo hapo mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hapo hapo mimi ni kuhani. Amen. Yes. Yaani ndani ya Kristo kuna vipengele vingi. Sasa hapo hapo ndani ya wokovu wewe pia ni askari. Wewe pia ni nani? Askari. Ndio maana Paulo wakati anaandika Waefeso sura ya 6 akaanza kwanza akawaambia tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketi pamoja naye. Yeye akawaeleza mambo mazuri ambayo Mungu ameshafanya. Alafu alipofika sura ya 6 akawaambia vaeni silaha zote. Kwa nini? Hataki wajisahau kwamba wao pia ni maaskari. Na kinachokupa ushindi wewe kama askari ni aina ya silaha ulizonazo. Aina ya nini? Yes. Hakuna vita ambayo ukisikia mataifa yanapigana au yanaogopana, kitu cha kwanza wanaangalia silaha alizonazo kabla hawajaangalia jeshi. Wakishajua huyu silaha, aina ya silaha alizonazo ni kali, wanamheshimu. Sasa sisi tuliookoka, aina ya silaha tulizonazo tukizijua tu hizo, shetani atatuheshimu. Na leo tunajifunza silaha ya kutamka neno. Kulikuwa na vita mbinguni, Ufunuo 12:7. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Haleluya. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya. Hii vita iliyokuwa inaendelea mbinguni, wakati Mikaeli anapambana na shetani kule mbinguni, Biblia inaniambia kwamba walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba wakati wanapigana na shetani kule mbinguni, ile vita wakati inaendelea, Mikaeli na malaika zake kuna neno waliokuwa wanatamka. Tuko pamoja watu wa Mungu. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda sio lile neno unaolitafakari moyoni, sio lile neno ambalo umelisoma kwenye Biblia, ni lile neno ambalo unalitamka. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yes. Yesu alipokutana na shetani hapa duniani, alimshinda kwa nini? Alimshinda kwa neno. Shetani alileta jaribu la kwanza, Yesu akasema imeandikwa, akatamka neno. Shetani alileta jaribu la pili, Yesu akatamka neno. Akaleta jaribu la tatu, Yesu akatamka neno. Mbinguni pia walimshinda hivyo hivyo kwa neno la ushuhuda wao. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yes.
Neno ni silaha. Neno ni nini? Ni silaha. Lakini ili neno liwe silaha ni mpaka uliweke kwenye kinywa. Hivi hapo hiyo point usisahau, mtu wa Mungu. Yaani mpaka neno la Mungu liwe silaha, sio tu umekaa ni lile neno ambalo umeliweka kwenye kinywa chako, hilo ndio linageuka kuwa nini? Kuwa silaha. Usipende kujitamkia mabaya. Hata kama unapitia nini, usijitamkie mabaya. Yaani hata kama umekata tamaa, unaona kabisa kwamba leo nimekata tamaa ya kuishi, lakini kinywa chako usijitamkie nini? Usijitamkie mabaya. Yaani maana ya kutamka mabaya ni hivi. Ni sawa sawa umeshika bunduki, badala umpige adui ukajigeuzia. Hiyo ndio maana ya kujitamkia mabaya. Haleluya. Yaani umeshika silaha, badala ukampiga adui unajigeuzia we mwenyewe. Hiyo ndio maana kujitamkia nini? Usijitamkie mabaya. Haleluya. Tuendelee, si ndio? Twende Isaya. Isaya sura 44 mstari wa 25 na wa 26. Isaya 44 25 na 26. Anasema hivi. Tumefika Isaya 44 mstari wa 25 na 26. Tumefika wapendwa? Anasema hivi: nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga, nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiriza mashauri ya wajumbe wangu. Haleluya. Hapa kuna kitu ambacho Mungu anakiongea ni cha muhimu sana tukakielewa. Mstari wa 25 anasema huwa anazitangua ishara za waongo. Alafu 26 anasema analithibitisha neno la mtumishi wake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani iko hivi. Mungu amekaa mbinguni, anasubiria mtumishi wake huku duniani atamke neno. Mtumishi anapotamka, huyo mtumishi ni wewe sasa. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unapotamka neno, Biblia inasema Mungu analithibitisha neno la mtumishi wake. Lakini pia anazitangua ishara za waongo. Yaani iko hivi. Kwa mfano kuna watu wametamka kwamba mwaka huu haumalizi. Haleluya. Kuna watu wametamka kwamba hautakuja kufanikiwa, kwamba hautaolewa. Kuna watu wametamka hautakuja kuwa na afya. Na niliwaambia mahali hapa, kila tukio unaloliona kwenye maisha yako ni matokeo ya maneno yaliyotamkwa huku nyuma. Aidha uliyasikia au haukuyasikia. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hem, tusome huu mstari nikuonyeshe kitu. Zaburi sura ya 107. 102 samahani. Zaburi 102 nikuonyeshe kitu. Kuna point nataka niishindilie. Zaburi 102 mstari wa 19 na 20. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Anasema hivi. Tuko pamoja? Kuhubiri ni kazi. Haleluya. Sababu kuna muda unaweza ukahubiri nusu saa nzima na hamna aliyeelewa. Haleluya. Usipokuwa lakini Bwana amenibadilishia. Sio Bwana amebadilishia, ameona watu walivyomwangalia. Kuhubiri ni kazi. Sema amen. Zaburi 107 mstari wa 19 na 20 anasema hivi: maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Haleluya. Anasema na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kwa hiyo kuna watu wanakufa, ila kabla walipokuwa hawajafa walikuwa wameandikiwa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani kuna mtu namuona hajengi, alishagaandikiwa. Fanya yote ila wewe utaka kuja kujenga. Sasa katika Zinaandikwa hivi. Katika ulimwengu wa roho Paulo anasema hivi, wino sio wino ule mnaojua wewe, karatasi sio zile unazojua wewe. Paulo anasema nyie ni barua tumeiandika kwa wino wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea kuna maneno yanaandikwa. Haleluya. Kwa watu wakienda kwenye madhabahu yao wakakutamkia maneno, tayari kuna kitu kimeandikwa. Hivi kuna mtu ananielewa watu wa Mungu? Yes. Anasema Mungu anasema anataka wafungue walioandikiwa kufa. Kwa hiyo tunaona huku vitu vinatokea, ila kuna watu wameandikiwa. Unaona mtu anazunguka miaka yote yuko pale pale, ila kuna kitu ameandikiwa. Sasa ili kile kitu kifutwe, Mungu anahitaji mtu atamke neno. Yaani kama wewe umeandikiwa kwamba utakufa, unapoanza kusema sitakufa, Mungu analithibitisha lile neno ulilosema sitakufa, alafu anatangua lile neno ulilokuwa umesemewa kwamba utakufa. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Haleluya. Kama wamesema hautafanikiwa, unaposema ninafanikiwa katika mambo yote, Mungu analithibitisha lile neno lake, alafu anatangua ishara za waongo.